Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambao tulikuwepo siku ya jana, naomba mnipungie mkono. Mungu akubariki sana. Ambao leo ni mara yao ya kwanza kuwepo katika semina hii, nipungie mkono. Mungu akubariki sana kwa kuwepo. Nataka nikupe flashback ya mambo machache ambayo tulizungumza siku ya jana, alafu tupate kuweza kuendelea na kitu ambacho ninacho siku ya leo. Na kabla sijaenda mbali, naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jana tulianza utangulizi wa somo letu ambayo inasema upako utakao kusaidia kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu. Na tukasema watu wengi huwa wanaanza na Mungu lakini wanajikuta hawamalizi na Mungu. Unaweza kuanza semester vizuri na Bwana, lakini mwisho wa siku semester inapokuja kuisha unajikuta nguvu ya Mungu ambayo ilikuwepo kipindi unaanza imeshaondoka. Unaweza kuwa umeanza mradi wako, biashara, lakini baada ya muda ukajikuta umetembea mwenyewe. Unaweza kuwa unafanya kitu chochote kile, unaandika kitabu kama ambavyo wengine tunaandika. Umeanza vizuri lakini ukajikuta katikati unakwama, uendelee, ufike mwisho. Hata familia zetu huko nyumbani watu wanaweza kuanza kujenga lakini hawamalizi, na mambo mengine mengi ambayo tunaanza na tunatamani kumaliza. Nikakwambia upako ni nguvu za Mungu ambazo zinakusaidia kuweza kutimiliza au kutekeleza kile ambacho kiko katika mapenzi ya Bwana. Haleluya. Na tukasema katika Biblia huwezi kuta Biblia imeandika moja kwa moja neno upako. Utakuta limeandikwa kama nguvu za Mungu au utukufu wa Mungu au udhihirisho wa Mungu. Na nikakwambia hata unapoona Biblia imeandika kwamba mtu fulani akaenda akapakwa mafuta, ni kitu cha kiimani sana, ni kitu ambacho kinafanyika kwanza katika ulimwengu wa roho kabla hakijafanyika katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Na nikakusomea kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 ambapo anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akaenda huku na huku akifundisha na kuhubiri na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Na nikakwambia hakuna mahali katika Biblia ambapo mtumishi yote wa Mungu ameonyesha kwamba alienda sehemu akamtia mafuta Yesu. Lakini Biblia inasema kwamba jinsi Mungu alivyomtia mafuta, Mungu alivyompa upako Yesu kwa ajili ya kufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Nikakwambia kwa habari ya Daudi, jinsi alivyopakwa mafuta na Roho wa Mungu akamjilia tangu siku ile ili apate kuweza kutimiza kusudi la Bwana katika kizazi chake. Haleluya. Tukazungumzia pia kwa habari ya upako wa Alfa na upako wa Omega kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu anaposema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Nikakwambia unaweza ukaanza na Alfa usimalize naye, atakaye kusaidia kumaliza ni Omega. Na tukasema upako wa Omega ni mkubwa kuliko upako wa Alfa. Haleluya. Yesu aliona upako wa Omega ambao uko mbele yake, ndio maana anasema alipoiona furaha iliyowekwa mbele yake akastahimili msalaba, akaidharau aibu, akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni flashback ya vitu ambavyo tulijifunza siku ya jana, video ya jana. Nadhani leo usiku itakuwepo YouTube na tutatuma linki yake kwa ambao mtataka kutazama na kushare kwa watu wengine, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina hii. Leo nataka tuendelee na kitu kingine, tuende mbele kidogo. Mwenye haki atafanya nini kama misingi ikiharibika? Mwenye haki atafanya nini? Kumbuka anayezungumziwa hapo ni mwenye haki, na nilikwambia sisi tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo, lakini Mungu anasema kama misingi ikishaharibika utakuwa katika wakati mgumu sana, haijalishi uko ndani ya Kristo au hauko ndani ya Kristo. Kwa hiyo uimara wako au kitu ambacho kitakusaidia wewe ambaye upo ndani ya Kristo ni kwa sababu una misingi mizuri sana katika Mungu. Haleluya. Sio kwa sababu umeokoka, ila ni kwa sababu misingi ambayo unayo katika Kristo Yesu iko vizuri. Ili kwamba nyumba ambayo unaipandisha juu, unataka kujenga ghorofa moja, ghorofa mbili, ghorofa tatu, ghorofa nne katika Mungu, itakapokutana na upepo isipate kuanguka, itakapokutana na mvua kubwa isipate kuanguka, itakapokutana na tetemeko isipate kuanguka. Inategemea uimara wa misingi ulionayo katika Kristo Yesu.
Kwa kuna watu wengine ambao wako ndani ya Kristo lakini misingi yao sio mizuri. Kwa wanapokutana na challenge moja au mbili wanajikuta tayari wameshaanguka, lakini ni mwenye haki. Sasa Mungu anakuambia kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Leo nataka tuendelee mbele kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuanzie kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 hadi wa 22. Alafu tutaenda kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 16. Alafu tutaenda kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 hadi wa 22. Alafu tutaenda kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 16. Alafu tutaenda kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 hadi wa 22 yasema, basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa makabila yao wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Tuanzie hapo mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Alafu twende mstari wa 21, inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani tena nchi, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Tumalizie mstari 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Alafu niletee hiyo Mwanzo sura 9 mstari wa 11 hadi wa 16. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wote tunaifahamu hii habari ya Nuhu, eh? Si ndio? Jinsi ambavyo wana wa Mungu walivyokuja wakaanza kuzini na binadamu, wakazaliwa wale Wanefili, majitu. Mungu akachukia kwa sababu yao. Na ukienda kwa undani zaidi, kama unafuatilia elimu ya mapepo, wale watu ambao walizaliwa walikuwa watu wa kawaida, walikuwa ni viumbe vya ajabu, sababu vinatokana na binadamu wa kawaida, mwanamke. Lakini viumbe ambavyo walizini nao hawakuwa binadamu wa kawaida, walikuwa ni mapepo. Kilikuwa kinazaliwa kizazi cha uasi. Sasa sitaki kuzungumzia huko leo, nataka tuje hapo kwenye habari ya gharika la Nuhu ilipodumu baada ya ile miaka yote, baada ya zile siku ambapo gharika ilipiga juu ya nchi, Mungu akahakikisha kwamba kila kitu kimepotea katika nchi. Hakuna mmea ambao ulibakia, hakuna mdudu yoyote ambaye alibakia, hakuna kitu chochote ambacho kilikuwepo tena. Yalikuwepo maji tu katika sura ya nchi. Bwana asifiwe. Yalikuwepo maji tu katika sura ya nchi na wale watu wachache, watu 8 ambao walikuwa katika safina. Si sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa kama ilivyokuwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Nasema kwa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu. Giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Juu ya uso wa maji. Giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Afu Roho Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji, kisha Mungu akasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kabla Mungu hajaumba kitu chochote kile katika uumbaji wa pili, sababu kibiblia kuna uumbaji wa aina mbili. Kuna uumbaji ambao unazungumziwa katika kitabu cha Mwanzo, hiyo sura ya kwanza ambayo tunaisoma wengi. Lakini kama sijakosea mstari wa 19 au 29 ukisoma King James utagundua kwamba kabla ya Mungu kuumba vitu ambavyo vimeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kuna dunia nyingine ambayo ilikuwepo kabla ya kina Adam. Sasa sipo huko leo, tutazungumza kitu kingine kama tutaendelea kuwa na mafundisho mengi kadri Mungu atakavyotusaidia. Kwa hiyo kizazi ambacho kilikuwepo kabla ya Adam na Eva walimkosea Mungu. Kabla Mungu hajasema na iwe maji, maji yalikuwepo, ikimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kilitokea kikafanya maji yaendelee kuwepo katika sura ya nchi. Haleluya. Sasa baada ya muda watu wakazaliana, alafu uasi ambao ulifanyika kabla ya Adam na Eva wa miungu kuzini na wanadamu ukaja ukatokea tena katika kipindi cha Nuhu. Mungu akasema nitawapiga tena kwa maji. Akawapiga kwa maji na kile kizazi kikaondoka kabisa, hakuna kitu kingine chochote ambacho kilikuwepo isipokuwa watu ambao walikuwa katika safina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yakawepo maji katika nchi mpaka Nuhu Alipopewa maamrisho na Mungu, alipoamrishwa na Mungu kwamba toka katika safina. Sasa hii sura ya 8 inaelezea alipotoka katika safina akafanya nini? Akamjengea Bwana madhabahu, kitu cha kwanza. Alipomjengea Bwana madhabahu, maandiko yatuambia akatoa na sadaka katika madhabahu. Alafu tuende sasa hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 16. Mstari wa 11 anasema, na agano langu nitaithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Twende. Alafu anasema Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Twende mstari unaofuatia. Sema, mimi nauweka upinde wangu winguni. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Bwana asifiwe. Mungu alipokuwa ananifunulia hii siri, nishangaa sana kwa nini Mungu amenisemesha hapa. Bwana asifiwe. Sijui nianzaje hapa. Nuhu alitoa sadaka katika madhabahu ambayo alikuwa ameitengeneza, si ndio? Na Nuhu ya kwamba sitaiteketeza tena dunia kwa maji kama nilivyofanya kabla ya kuumbwa kwa kina Adam na Eva, kama ambavyo nimefanya katika kipindi cha Nuhu. Haitakuja kutokea gharika nyingine yoyote ile ambayo itaangamiza ulimwengu mzima, haitakuja kutokea. Akaweka upinde wa mvua. Sasa mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Niletee hiyo Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3. Tupate kuweza kuelewa kitu gani ambacho Mungu alikuwa anakifanya hapo. Bwana asifiwe sana. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Bwana asifiwe. Upinde wa mvua ambao tunauona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11 hadi 16 unaonekana tena huko. Anasema tuanzie hapo B, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi. Haleluya. Sasa tuunganishe upinde wa mvua ambao uko hapa, sababu kabla ya Nuhu kuwa ametoa sadaka, upinde wa mvua ulikuwepo mbinguni katika kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe. Kiti cha enzi cha Mungu kinadumu milele. Kabla ya Nuhu kuwepo, kabla ya kina Adam, kabla ya nani, kiti cha enzi cha Mungu kilikuwepo, sawa? Na Yohana akapewa ufunuo, akaonyeshwa jinsi kiti cha enzi kinavyoonekana mbinguni. Kati ya vitu ambavyo alifanikiwa kuviona katika kiti cha enzi, asema upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi. Kwa hiyo anachotaka kutuambia ya kwamba huo upinde wa mvua tukienda mbinguni leo tutaukuta. Kipindi cha Nuhu huo upinde wa mvua ulikuwepo, kabla ya kina Adam huo upinde wa mvua ulikuwepo ukiwa unakizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Nuhu alipotoa sadaka yake kwa Bwana na Mungu akairidhia ile sadaka, maandiko yanatuambia Mungu akachukua upinde wa mvua, sura ya upinde wa mvua ambao inakizunguka kiti chake cha enzi, akaileta duniani. Wakina Nuhu wakauona upinde wa mvua. Alichokuwa anafanya Mungu ni kwamba anatengeneza mazingira ya connection kati ya kiti cha enzi cha Mungu kilichoko mbinguni na hapa duniani ambapo tupo. Bwana asifiwe. Kumbuka somo tulilonalo, upako utakaokusaidia kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu. Haleluya. Ilipotea kabisa duniani. Wale maviumbe makubwa sio ni do nini nini, mifupa yao ipo mpaka leo, wanaweza kusema hawa viumbe walipotelea wapi? Lakini kwa kusema kweli kwamba walipotea katika ile gharika la Nuhu. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anawaambia Nuhu ya kwamba tunaanza maisha mapya duniani, tunaanza mfumo mpya wa maisha duniani. Nataka niachilie upako ambao utakusaidia kwenda uko mbele vizuri pamoja na mimi. Kwa hiyo akatengeneza agano na Nuhu. Tunaanza upya na wewe, ninaanza upya na wanadamu ambao wanakuja baada yako. Nataka nitembee nao kama ambavyo ninataka mimi, sio kama ambavyo wanataka wao. Kwa hiyo ninaweka ishara ya agano kati yangu na kati yenu. Ninakupa upako ambao unaitwa upako wa Alfa. Ishara ya agano, sababu tuko katika msimu mpya ambao tunatakiwa kuanza na wewe tena. Sitaki nije nikuangamize tena kwa namna yote. Sitaki kuangamiza dunia, sitaki kuangamiza siafu, sitaki kuangamiza mmea wa aina yote ile. Tunaanza mwanzo na wanadamu, sitaki nianze nao kwa fujo. Tunaanza kwa amani, tunaanza kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Upako ambao Mungu umemzunguka mbinguni ninauleta duniani katika mfumo wa upinde wa mvua. Ukiuona tu ukumbuke kwamba ni ishara ya agano ambao tumefanya mimi na wewe. Kwa hiyo kwa sababu tunaanza upya na wewe, ninakupa upako utakaokusaidia kuanza. Huo upako unaitwa Alfa.
Na utaonekana katika maisha yako. Hii kwamba gharika likitaka kuja, litakapokukuta wewe umezungukwa na kiti cha enzi cha Mungu, umezungukwa na upinde wa mvua, gharika halitakupiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, kuna vitu ambavyo vitakuja kwa watu wengine, lakini kwa sababu umefanya agano na Bwana, hakitakupata, hakitakupata kwa sababu uko ndani ya Bwana. Haleluya. Oh, kuna magonjwa ambayo yatakuja na mengine mengi yataendelea kuja katika dunia, lakini walio ndani ya Kristo watafichwa chini ya uvuli wa Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengine ambayo sio yake ambayo yatakuja kwa watu wengine, yatakuja kwa wanafunzi wengine, lakini kwa sababu uko ndani ya Kristo tu, hicho kitu hakitakupata. Kuna roho za kuonewa ambazo zitatembea chuoni, zitatembea darasani kwenu, lakini kwa sababu uko ndani ya Yesu hazitakupata. Kuna upinde wa mvua ambao umekuzunguka, kuna ishara ya agano ambalo unatembea nao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anasema magonjwa yatakuja, lakini nitaondoa. Anasema nani nitamtumikia Bwana Mungu wenu, naye ataondolea magonjwa katikati yenu. Kwa hiyo magonjwa yatakuja, yatawapiga wengine, yatawaua, lakini Mungu anasema katikati yako nitaondoa. Anasema pata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Kwa hiyo watakuwepo wengine ambao wanaharibu mimba, lakini kwa sababu wako ndani ya Kristo tu, mimba haitaharibika, mimba haitaharibika. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wameweka maono ya kufika mbali sana na hawajui wanafikaje. Wengine wanatamani kwamba saizi wamefika hatua fulani na hawajafika bado, lakini kwa sababu wako ndani ya Kristo, Mungu hataki hiyo mimba ambayo unayo ndani ya moyo wako ipotee. Atakisha kwamba inaenda mpaka itakapotimia. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu alimwambia Habakuki, andika njozi, kwa sababu kuna wakati wake inakuja na itatimia tu. Mungu anakupa mimba, anakuambia hiyo mimba haitaharibika. Mungu anakupa maono, anakuambia hayo maono hayataharibika. Kaa katika madhabahu ya Bwana, achilia sadaka yako ya maombi, achia sadaka yako ya sifa, achia sadaka yako ya kumwabudu Mungu. Nakwambia upinde wa mvua utakuja juu yako tu. Upinde wa mvua ukija juu yako, oh, so amazing. Haleluya. Kuna mtu bado hajaelewa hapa. Upinde wa mvua utakuja juu yako, utakufunika kwa namna ambayo Mungu akitaka kuleta jaribu, mwadui akitaka kuja, maji yatakapokuja, gharika yatakapokuja, hayatakufikia tu, hayatakufikia kwa sababu umetembea na Bwana, unatembea chini ya agano. Na unajua agano ni kama kifungo. Agano ni kifungo. Ndio maana mwanzo tulipoanza nikwambia tuimbe ule wimbo wa ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Mungu anasema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake mwenyewe. Amezikuza ahadi zake. Kwa kama ameahidi kitu tu kwa ajili yako, umekaa magotini pa Bwana na Bwana akakuahidi kitu, na ukatembea na Bwana akaachilia upako wa Alfa, mimi nakwambia tu utaenda. Nakwambia tu utaenda. Katikati ambapo watu wanaona kwamba kuna ukuta, wewe utaona kama vile kuna mlango. Utatembea kana kwamba hakuna kitu ambacho kinakuzuia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautatazama vitu kwa jinsi ya mwili. Mungu anakupa macho ya rohoni. Ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pate kujua tumaini na wito wake na jinsi ulivyo ndani yetu sisi tuaminio, kwa kadri ya nguvu za utendaji kazi, kwa kadri ya nguvu za utendaji kazi, kwa kadri ya nguvu za Mungu, kwa kadri ya upako. Sababu tumesema nguvu ni upako, tumesema upako ni nguvu za Bwana. Haleluya. Kwa sababu ya upako ambao Mungu anakupa ndani yako, anasema nitafungua macho ya moyo wako upate kujua, upate tumaini. Wakati wengine wanaona hakuna tumaini, ambao tuko ndani ya Kristo tutaona kuna tumaini. Wakati miti imekauka, miti imekatika kabisa na hakuna mtu wa kuichipua tena, anasema oh, yapo matumaini ya mti kwamba hata kama ukikatika, hata kama umekatwa utachipuka tena, machipukizi yake hayatakoma. Haleluya. Sababu nina neno la Bwana ambalo itanisaidia kutembea. Itanisaidia kutembea jangwani mahali ambapo hakuna maji. Itanisaidia kutembea jangwani mahali ambapo hakuna chakula. Itanisaidia kutembea katika changamoto za kila namna. Neno la Bwana ambalo Mungu anakupa. Haleluya. Sasa twende hiyo Wafalme. Wafalme wa kwanza sura 18 mstari wa 43 hadi 46. Inasema akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akasema, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Alafu ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Nimalizie mstari sasa. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio, akamtangulia Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Haleluya. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya. Akapiga mbio, akapiga mbio. Biblia idanganya hapo sema akapiga mbio. Mstari wa juu anasema alimwambia mtumishi wake akamwambia Ahabu aingie kwenye gari lake aondoke. Magari yale ya zamani yalikuwa yanaendeshwa na farasi, sawa?
Kwa hiyo akaanza kukimbia sababu wingu limeshakuwa jeusi hapo. Ameomba mara saba. Aliomba mara ya kwanza pakawa hakuna dalili yoyote ile. Akaomba mara ya pili hakuna dalili. Akaomba mara ya tatu hakuna dalili. Akaomba mara ya sita hakuna dalili. Mara ya saba akasema ninaona kawingu kadogo kama kiganja cha mtu. Akachukua imani saa hiyo hiyo. Mungu amempa neno. Hilo neno akaunganisha na imani. Akamwambia aka kiganja kama mtu, mvua inakuja, akamwambia Ahabu aondoke. Akamwambia aondoke. Akaondoka. Alafu huku sisi tunakaaje huku? Sio sehemu yetu ya kukaa. Mkono wa Mungu ukawa juu ya Eliya, naye akapiga mbio mpaka kuingia Yezreeli, akamtangulia Ahabu. Huyu Ahabu alikuwa anatembea na gari ambalo linakimbizwa na farasi. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Anatembea na gari ambalo linakimbizwa na farasi, lakini kuna mtumishi mmoja na mbio kuliko. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, mkono wa Bwana ukiwa juu yako, Mungu atakupa spidi. Mungu atakupa spidi ya kusoma. Mungu atakupa spidi ya kuelewa. Mungu atakupa spidi ya kufanya kila kitu ambacho unataka kukifanya ikiwa kiko katika mapenzi ya Bwana. Na nakwambia vitafanyika vyote tu. Utafanya hiki kitafanikiwa, utaenda kufanya kingine kitafanikiwa, utaenda kufanya kingine kitafanikiwa, utaenda kufanya kingine kitafanikiwa. Mkono wa Bwana uko juu yako. Unakimbia kuliko ambavyo kompyuta inaweza kukimbia. You are multi-purpose. Unafanya hiki, unafanya kiasi kwamba tungeipa kompyuta ingestaki. Lakini kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, utakimbia tu, utatoboa tu, utapita tu. Haijalishi mambo ni mengi kiasi gani, ila mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, Mungu atakupa wepesi, Mungu atakupa spidi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Huyo ni Mungu ambaye anamsemea. Mungu akaachilia upako kwa Elia akamwambia utakimbia. Sijui alikuwa anakimbiaje. I can't imagine. Yule mtu sijui kama tungeweza kumdetect kwa kifaa gani. Sijui kama tungeweza kumuona anapopita. Ukisha gani tukesha bila flow. My friend. So dangerous. Alikimbia kiasi gani Elia? Sababu ya mkono wa Bwana uliokuwa juu yake. Mkono wa Bwana uliokuwa juu yake. Glory to God. Glory to God. Katuya mash. Morimahante di muskano no moshatabosi. Rota mashende de bosi alandara makotai masi. Mandi di bosi katai mashede bosi. Kuna mtu ambaye anatakiwa kupewa spidi na Bwana. Uko hapo unaona kama unaenda mbele alafu unarudi nyuma. Jitahidi kuvuka lakini unaona kama uendelee. Mkono wa Mungu unatakiwa juu yako leo. Akuvusha hapo ulipo. Wakati mwingine umemfikiria Mungu vibaya. Kuona kama vile Mungu amekusahau, Mungu amekuacha, au kama vile Mungu amekupuuzia. Lakini ukumbuke neno hili jioni ya leo, Mungu anaweza kukupa spidi ya kutoka. Yamkini umeombea ugonjwa lakini unaona kama vile hauponi. Dalili zilikuwa ngumu kiasi cha siku za nyuma, lakini siku za mbele unaona kama dalili zinapungua, lakini haziishi. Mungu atatoa spidi ya hizo dalili zote kuondoka ndani yako. Maandiko yanasema ni nini ambacho kitakutenga na upendo wa Bwana? Ni nini ambacho kitakutenga na upendo wa Bwana? Je, ni uchi ambao utatenga na upendo wa Bwana? Je, ni upanga? Je, ni magonjwa? Je, ni dhiki? Je, ni kufeli? Je, ni kukosa pesa? Je, ni kukosa ada? Upendo wa Mungu utaendelea kuwa juu yako tu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Unaweza kusimama mahali ulipo. Mando rabasikanto ya maji kosialanda. Manto rabasikanto ya mashida bos. Mando rabasikanta bo shendebo. Zabahata di moshanta makosi. Upendo wa Mungu haukomi maishani mwetu. Oh, haijalishi tunapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Kumbuka upendo wa Mungu haukomi katika maisha yako. Haijalishi unakutana na changamoto nyingi kiasi gani. Unadhania wewe ndio wa kwanza kukutana na changamoto. Kumbuka upendo wa Mungu haukomi katika maisha yako. Popote pale ulipo, upendo wa Mungu utaendelea kuwa pamoja na wewe. Haijalishi unapita katika changamoto ngumu kiasi gani. Haijalishi unakutana na mazingira magumu kiasi gani, lakini upendo wa Bwana hautakoma katika maisha yako. Manto rabaskata mashede bosia. Manto robosiki telemonu ya masi. Usije kufikia hatua ya kumfikiria Mungu vibaya hata siku moja. Usifikie hatua ya kumuona kama vile Mungu amekuacha, kama vile ni wewe ambaye Mungu amekusahau. Ndio maana unakutana na wakati mgumu katika eneo lolote lile. Mungu hawezi kukusahau. Anasema tazama, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu, kuta zako zakaa mbele yangu daima. Mandorobosika taya mashende musi. Mantorobosika. Hem, nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisaidie kukuamini. Mwambie Mungu nisaidie kuamini katika kila hali ambayo utakutana nayo. Omba kila mmoja, omba kila mmoja. Hakuna mtu ambaye atasimama kukuombea. Ni wewe tu ambaye unaweza kujiombea mwenyewe kwa mzigo ambao Mungu anakupa ndani ya moyo wako. Omba, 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 nisaidie. Nisaidie Mungu kukuamini. Yesa diba shere bosakaya. Manterebosi.
Mwambie Mungu, nisaidie kukuamini katika mazingira yoyote yale. Nisaidie kukumbuka uaminifu wako ambao unadumu vizazi hata vizazi. Nisaidie kuamini wewe Bwana. Na watu ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube hapo mlipo, popote pale, ungana nasi katika maombi ya siku ya leo. Ungana nasi katika maombi ya jioni ya leo. Watu ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, watu ambao mnatufuatilia kwa YouTube, nenda mbele za Bwana mahali ulipo. Japako seketere bosh. Yesu akataa ya boss. Haijalishi unaumwa, haijalishi unaumwa, bado unatakiwa kumwamini Bwana, bado unatakiwa kumwamini Mungu, bado unatakiwa kumwamini Yesu, bado unatakiwa kumwamini Yesu. Yes, seketere bosh. Repako robo shakata ya boss rebo. Rabo shanda rabo sakata ya bo. Rebo sakata ya boss. Nderebo sakanderebo shakarabo. Terebo sakarabo shanda rabo. Repako shekete. Repako seketemo. Manderebo serebo. Leketerebo. Mandorobo sikarandarabos. Dorababa sandorobo shandarabos. Nisaidie kukuamini Yesu. Oh, kila siku, kila saa, umwamini na kila saa, umwaminifu Yesu. Kuna mtu ambao uko hapa umepoteza matumaini kwa Bwana, umepoteza matumaini kwa Bwana. Rejesha matumaini yako kwa Yesu. Kuna mtu ambaye uko hapa na umepoteza matumaini kwa Bwana, umepoteza matumaini kwa Bwana. Jioni ya leo rejesha tumaini lako kwa Mungu. Mako rabashanda rabosi kererebosh toya bashanda rabosi terebo shanda makora bababasi rabababashanda rababa. Kamaliza ibada.